Assalamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam.
Mambo mazuri kaka.
Namshukuru Mungu, mambo mazuri.
Kabisa yani.
Nganganga.
Hali ya hewa hii haikusumbua kabisa yani.
Hainisumbui, hainisumbui. Ndo hali zangu mimi hizi za Scandinavia, yani baridi asubuhi mpaka usiku.
Mbona huna hata koti?
Sasa mimi si mtu wa mbele mbele. Kwa siwezi kusumbuliwa na hali ya hewa kama hii.
Basi nilivyosikia kama una mafua mafua nikajua bwana unaumwa.
Mafua ni ugonjwa, sio hali ya hewa.
Okay.
Na mafua unajua umri ushakwenda. CD4 na kinga mwili inashuka.
Zinapungua, kinga mwili inapungua.
Kwa hiyo maradhi yakija yanakuataki.
Okay. Lakini afya yako inaonekana iko maridadi.
Sasa wewe usihadaike na ukubwa wa pua.
Sawa. Au misosi imezidi nyumbani?
Hapana. Standard tu.
Standard.
Msije mkaloga bure.
Sawa, kumbe ndio maana nyumbani sikukuu ya kuchinja ulichinja kuku, kumbe ni kweli.
Amefariki. Mbuzi mwenyewe kabisa, bonge mbuzi mkubwa kama ngamia tumechinja.
Leo umechinja kuku?
We. Kuku alikuwepo kwa ajili ya kunogesha.
Kunogesha sherehe.
Lakini mwenyewe alifariki.
Okay. Na mambo alikuwa amani.
Nganganga kaka.
Sawa semaji, hapa nyuma kikosi cha Simba Queens kinaendelea na mazoezi, walau tupitishe tangu mara ya mwisho timu imetoka kupata sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa KMC Complex dhidi ya Taus. Siku hizo katikati hapo maandalizi kama ambavyo unaona hapa kuelekea siku yenyewe ya kesho ambapo sisi tutakuwa nyumbani tukimkaribisha Mashujaa.
Ya, tupo katika uwanja wa mazoezi, mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho wa ligi kuu ya wanawake ambapo tacheza katika uwanja wa KMC majira ya saa 10 kamili jioni. Sisi Simba Sports Club tukiwa ni wenyeji katika mchezo huo. Mchezo wetu dhidi ya Mashujaa ni mchezo mwingine wa kuamua hatima yetu msimu huu wa kuwa mabingwa. Wiki iliyopita tulikuwa na mchezo kama huu dhidi ya Tausi. Endapo tungeshinda mchezo huo, basi tungetangazwa ama tungetawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka ya wanawake. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na ubora wa mpinzani wetu Tausi na makosa ambayo tuliyafanya katika mchezo ule, yakapelekea tukamaliza kwa sare ya bao 1-1. Alama moja ambayo tuliichukua kwa Tausi haikututosha kutupa ubingwa na ikatulazimu kusubiri tena siku nyingine kuja kutafuta ubingwa katika ligi hii ya wanawake. Na kesho Jumapili saa 10 kamili katika uwanja KMC tunashuka tena dimbani Queens kwenda kupambana. Endapo tukishinda goli 1, 2, 3, 4 tunakuwa mabingwa rasmi wa ligi kuu soka ya wanawake. Bahati mbaya tuliyokuwa nayo, tunataka ubingwa kwa haraka mno. Yaani msimu huu sisi tunakuwa mabingwa wa ligi kuu soka ya wanawake. Hakuna ambaye anaweza kuja kutushusha kileleni tukiwa na pointi 10. Huyo mtu hayupo. Lakini tunataka ubingwa kwa haraka, tumalize mapema. Umeelewa Tobi, eh? Na bahati mbaya tuliyokuwa nayo, tunakwenda kukutana na timu jiwe kweli kweli, na timu ngumu kweli kweli, na timu imara kweli kweli, timu ya Mashujaa. Mashujaa wana timu bora, wana timu ngumu, wana timu nzuri, wana timu ya kiushindani. Hata ukiangalia matokeo yao dhidi ya timu ambazo zinawania ubingwa msimu huu, Mashujaa ametandika wote, yani kapiga pa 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 pa. Sijui umeelewa, eh? Huyo mtu ndio tunakwenda kukutana naye sisi siku ya kesho, na tunataka kumcheulisha atupe alama 3, Simba Queens achukue ubingwa. Ni mechi ngumu. Mechi ngumu kutokana na wajihi aliyokuwa nao Mashujaa, ushindani aliyokuwa nao Mashujaa na ubora aliyokuwa nao Mashujaa. Lakini bahati mbaya ama nzuri kwamba sisi tunataka kupata ushindi, na kwa mantiki hiyo tumefanya na tunafanya na tutaendelea kufanya maandalizi kabambe na babu kubwa ili tuweze kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Pamoja na ugumu wao wote Mashujaa. Pamoja na ubora wao wote Mashujaa, lakini sisi ni Simba Queens na tunataka ubingwa siku ya kesho Jumapili insha Allah. Zibaki mechi mbili hapo za kukamilisha ratiba. Mwalimu Musa Hassan Mgosi na wasaidizi wake wameshatengeneza mpango thabiti, mpango madhubuti, mpango mkubwa wa kwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
Sawa, kwa namna ambavyo ilionekana kwenye mchezo uliopita, mara baada ya mchezo kumalizika bao 1-1, wachezaji wetu walionekana kama mioyo yao kwenda chini, kunyongea, wengine nyuso zao hazikuonekana kuwa vizuri. Pengine utupitishe hali zao na morali yao iko namna hiyo au imebadilika kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza lazima tukiri ya kwamba tulifanya maandalizi makubwa ya kupokea ubingwa katika mchezo ule dhidi ya Tausi. Psychologically, mentally, namna ambavyo tulikuwa tunafikiria siku ile, tulikuwa tunafikiria tunakwenda kuchukua ubingwa, na hata namna ambavyo tumecheza, tulicheza kana kwamba tayari tumeshakuwa mabingwa. Tukasahau kitu kimoja tu ya kwamba hatutakuwa mabingwa kwa kukamilika kwa dakika 90. Tutakuwa mabingwa kwa kushinda mchezo huo. Kwa hiyo dakika 90 zinakuja kukamilika, hatujashinda na tukashindwa kuwa mabingwa. Baada ya pale tukapata mfadhaiko mkubwa sana. Nakumbuka kabla ya kutawanyika dressing room peke yake, tulikaa kikao na wachezaji kwa dakika zisizopungua 40 kuzungumza tu kwa nini tumefanya hiki ambacho tumekifanya, kwa nini tumeshindwa kuwa mabingwa hii leo. Baada ya pale tukaingia kwenye gari tukafanya kikao tena kingine pale pale KMC kuzungumza na wachezaji tumefanya kitu gani kushindwa kuwa mabingwa. Lakini baada hapo tukaangalia saikolojia za wachezaji wetu, tukaona zimetingishika kidogo, kwa sababu maandalizi ya kupokea ubingwa yalikuwa ni makubwa mno. Na kwa nini zilitingishika? Kwa sababu ya upya wa timu yetu. Wiki iliyopita nilikwambia timu yetu ni mpya kwa asilimia kubwa sana. Ukitoa Doto, ukitoa Corazon, ukitoa Densa, ukitoa Janet Shija, ukitoa Ruth Ngosi, the rest ni watu wapya. Kwa hiyo wana shauku, wana kiu na ubingwa. Kwa hiyo kitendo cha kukosa ule ubingwa siku ile kikampagawisha kila mtu. Kwa hiyo ikatulazimu kuwa calm down. Na leo tumeleta mtaalamu wa saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aje azungumze na malkia wetu hawa, kuwaambia yaliyopita yamepita, tugange yajayo, lakini kwa namna ya kisaikolojia. Tumefanya hicho kikao makusudi kale ili kuwarejesha wachezaji wetu katika hali ya kawaida ya kiushindani, na tunaamini itazaa matunda. Hata ukiwaangalia hapa hii leo ni watu wapya ambao wameamka upya kwa ajili ya kuja kuipambania Simba yetu na hatimaye tuweze kuchukua huo ubingwa. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa ya kuamsha wachezaji, kuwa motivate na kuwatia moyo kwamba hamjakosea, hamjakosea. Mmeshashinda mechi nyingi huko, hii moja imetokea tumepata sare. Kwanza hongereni, mmeendelea ku maintain ile unbeaten, lakini kilichobaki sasa, hebu turejeshe akili yetu kwenye hali ya kawaida, twende tukapambane dhidi ya Mashujaa tuchukue ubingwa.
Sawa, kwenye mchezo uliopita nahodha wetu Vivian Corazon hakuwepo kutokana na sheria ilikuwa na mbana, amepata suspension ya kadi 4 za njano. Atakuwepo mechi ya kesho au bado ana changamoto?
Hiyo ni taarifa njema sana ambayo kila mwanasimba anapaswa kuifurahia. Kurejea kwa Vivian Corazon kwenye kikosi ni faida kubwa na faraja kubwa mno kwa wanasimba kuelekea mchezo wa kesho. Mchezo uliopita tulimiss Corazon kutokana na adhabu yake hiyo ya kadi 4 za njano. Ametumikia, amemaliza, amerejea rasmi uwanjani kwa ajili ya kwenda kuwavaa Mashujaa. Unapokuwa na Vivian Corazon katikati ya dimba anakupa faida 3 mpaka 4. Faida ya kwanza, yeye ni nahodha. Vita yoyote Lazima iwe na amri jeshi mkuu ambaye anaongoza mashambulizi. Lazima kuwe kuna chief commando ambaye anaongoza mashambulizi. Sasa tulikwenda kwenye vita dhidi ya Tausi, hatuna chief commando ambaye anaongoza hayo mashambulizi yetu. Hiyo ilikuwa ni disadvantage ya kwanza. Kwa hiyo kumpata katika mechi hii, hiyo ni faida ya kwanza. Lakini tunakwenda kwenye mechi ya kuamua ubingwa, una Vivian Corazon. Faida nyingine yake ni uzoefu aliyokuwa nao kwenye kikosi cha wachezaji wanaoanza. Yeye ndiyo tycoon wa timu, yeye ndiyo kontawa kwenye ile timu, yeye ndo mchezaji mwenye muda mrefu. Wakati huo Densa yuko nje, kumbuka. Kwa hiyo kwenye wale wanaoanza, Vivian ndio top manyota mwenyewe, ndio mchezaji mwenye muda mrefu ndani ya timu. Ukiwa naye yeye anatuliza pressure akina Kamama, anamtuliza Zaina, sijui umeelewa, anamtuliza Elizabeth, anamtuliza Wambui, kwa sababu hawa wote ni vijana wadogo, alafu yeye ndio tycoon wa hii timu. Kwa hiyo anatuliza watu, anatuliza pressure, anaongoza wale wenzie, na hatimaye timu inacheza katika mtiririko mzuri. Lakini faida ya tatu ni ubora aliyokuwa nao Vivian Corazon. Anachukua mali chini hapa kwa Ruth Ngosi, anavuka mstari wa kwanza, anasogea mpaka mbele, anaangalia anapeleka wapi, anapeleka kwa Shikangwa, anapeleka kwa Mnunka, anapeleka kwa Kamama, anakuja nayo katikati hapa, anamweka Zaina. Yani anajua anapeleka wapi mali kutokana na IQ yake kubwa ya mpira wa miguu. Ukiwa naye kwenye mechi ya maamuzi unapata faida kubwa ya ubora wake. Kwa hiyo ni jambo la faraja na furaha kubwa kweli kweli Vivian Corazon kurejea katika mchezo huu kutokana na sababu tatu hizo ambazo nimekuelezea. Inawezekana urejeo wake ukaja na neema kubwa ya kwamba kombe anakwenda kukabidhiwa yeye sasa nahodha.
Sawa semaji, tumalizie mechi iliyopita. Wenzetu kwa maana Tausi waliweka kiingilio, Simba wakatupitisha. Mechi ya kesho saa ngapi? Kutakuwa na kiingilio, hakutakuwa? Na baada ya hapo ni kuachia endelee na majukumu.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba. Mechi yetu dhidi ya Mashujaa ni saa 10 kamili katika uwanja wa KMC kesho siku ya Jumapili. Nichukue nafasi hii kuwaalika mashabiki wote wa Simba. Tunafahamu sasa hivi ligi hakuna pilika yoyote ya kimpira ambayo inahusiana moja kwa moja na Simba. Kwa hiyo nguvu zetu zote tuzielekeze kwa dada zetu Simba Queens, tuwasaidie waweze kumaliza ligi kwa ubora na usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo niwaite mashabiki wa Simba kutoka kona mbalimbali za Dar es Salaam, kesho kwa pamoja tuje tusaidiane na Simba Queens kupigania ubingwa na tuchukue ubingwa katika mchezo wa kesho. Mchezo dhidi ya Mashujaa ni mgumu, unahitaji sapoti kubwa kweli kweli ya mashabiki wetu. Na katika mechi yetu ya kesho hakutakuwa na kiingilio, ni free boat. Kila mtu aje aishangilie, aje aishangilie Simba yake, aje tuwape nguvu dada zetu, tuwatie moyo, wapambane kwa ajili ya Simba yetu, na kesho tuweze kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka ya wanawake. Zitabaki mechi tatu, mbili zitakuwa za starehe tena hizo. Na zako na suti pale una enjoy, unakuwa zako mokola, yani fresh, una pressure hata moja. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja wana Simba, tuje tuwape nguvu, tuwashangilie dada zetu.
Shukrani sana.
Asante sana.